Nyota na Biblia ndio topic yangu. Nataka tusome Biblia takatifu katika kitabu cha Mathayo mlango wa pili, tuanzie mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni mamajusi. Mamajusi ukisoma katika Biblia ya Kiingereza utapata kwamba ni wachawi. Ni watu ambao walikuwa washirikina, lakini walikuwa wanaishi mashariki. Mashariki ni mahali kama Hong Kong ama China, mashariki ya mbali. Na Biblia inasema kwamba wakakuja Yerusalemu wakiwa na ujasiri mkubwa ya kwamba wakauliza, ni nani aliyezaliwa kuwa mfalme wa Wayahudi? Kwa nini? Kwa sababu tumeona nyota yake. Hong Kong ama China ni mbali na Israeli, lakini wakiwa kule Biblia inasema kwamba wakawa wameona nyota. Kumbe nyota ya mtu inaweza kuonekana hata kabla hajazaliwa. Ndio maana yale maandiko katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10 naosema kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Yaani ina maana kwamba kabla Yesu hajazaliwa nyota yake tayari ilikuwa imeonekana. Walikuwa wameona nyota yake wakiwa huko mashariki ya mbali na wakaanza kuifuatilia polepole. Ukisoma historia ni kwamba katika ama wakati huo mamajusi walikuwa wanafanya kazi, ama wakati wa kuzaliwa kwa Yesu usafiri ulikuwa haupo wa haraka. Kwa hivyo walikuwa wameona ile nyota kitambo na wakaamua waifuatilie pole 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 hata kabla Yesu hajazaliwa. Biblia inasema kwamba wakafika Yerusalemu wakauliza ni nani, wako na confidence. Kwa hivyo ina maana kwamba nyota yako inaweza ikaonyesha hata mahali unapoishi. Inaweza ikaonyesha mahali pale ama nyumba ile unaishi ni wapi. Wakafuata nyota yake, kupitia kwa nyota yake wakajua Yerusalemu kuna mtu amezaliwa ambaye ako na nyota kubwa sana. Nataka tupige hatua kidogo katika mstari huo wa pili ama katika mlango wa pili mstari wa 3, Biblia inasema kwamba basi mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Kuna watu baada ya kuwa nyota yako imeonekana, baada ya kuwa umeonekana umenunua nyumba, baada ya kuwa umeonekana umenunua gari, baada ya kuwa umeonekana umeanza kufanikiwa, wanaanza kufadhaika. Biblia inasema kwamba nyota ya Yesu Kristo ilipoonekana na mfalme Herode akaletewa habari, akafadhaika pamoja na Israeli pia. Alifadhaika kwa nini? Kwa maana hii ni nyota ya kifalme imeonekana, haijaonekana kwake, lakini imesemekana kwamba wameona nyota ya kifalme katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, mfalme akaanza kuuliza imetokea tokeaje? Mtoto huyu amezaliwa ndio akuja amiliki ule utawala wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu baada ya kuwa wameona nyota yako ya kwamba kuna mahali itawaangushia biashara zao, wameona kwamba nyota yao kuna mahali ambapo ikiinuka wao wenyewe wataisha, wanaanza kufadhaika, wanaanza kupatwa na wasiwasi. Nataka tupige hatua tena katika mstari wa 8, Biblia inasema kwamba akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari. Akawaambia wa mamajusi, shikeni njia, endeni mwende mkachunguze mambo ya yule mtoto, na mchunguze sana, mkaulize sana juu ya hii ama juu ya huyu mtoto, na mletee habari. Kuna watu baada ya kuwa wameona umeanza kufanikiwa, wanatuma wachawi, wanatuma waganga, wanaenda kwa waganga, wanasema kwamba hebu niangalilie mambo ya huyu mtu, kwa nini mbona anafanikiwa? Wanauliza sana, wanataka wajue habari zako sana ndio wakuangushe. Wanataka wajue kwa nini umenunua gari, kwa nini umefanikiwa kwa kiasi hiki, kwa nini umeolewa, kwa nini ndoa yako inaendelea, ili kwamba wakamate ile nyota yako. Biblia inasema kwamba akawaambia endeni muulize sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunaweza kupiga hatua katika mstari wa 9 inasema, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota ilionekana mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa. Baada ya kuwa ametoka kwa mfalme Herode, Biblia inasema kwamba ile nyota sasa ikaanza kuonekana. Na hii inatufundisha nini? Kuna mahali unaweza kwenda nyota yako ikuwe haiwezi ikaonekana. Hao mamajusi walipokuwa katika nyumba ya Herode, ile nyota ya Yesu ikawa imepotea na ionekani. Kwa nini? Kwa maana inawezekana mahali pale unaenda nyota yako isifanikiwe ama usifanikiwe katika maisha yako, kwa sababu kuna wachawi ambao wanajua kufunika nyota za watu. Mahali pale kuna watu ambao wako na nyota inafanana na yako. Ndio maana ukienda pale unafanya biashara kwa sababu mwenzako anafanya biashara the same, unakuwa huwezi ukafanikiwa. Kwa maana mnashaini katika nyota moja, nyota zenu zinafanana. Ukaelewa kwamba nyota ya Yesu Kristo ilikuwa ni nyota ya kifalme na nyota ya Herode ilikuwa ni nyota ya kifalme. Wakati ule nyota ya Yesu Kristo imepita katika nyumba ya Herode ikawa ionekani. Kwa maana huyu ni mfalme ako na nyota ya kifalme na huyu mwingine ni mfalme ako na nyota ya kifalme. Zote zinapomlikana inakuwa hakuna mwangaza, hazionekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki ndio kitu kile kati ya zile vitu ambazo zilimfadhaisha Herode. Ni vitu kati ya zile ambazo zilifanya Herode akafadhaika. Kwa maana aliona kwamba nyota ingine ikitokea kifalme kama hii nyota yangu itaifunika ile nyota yangu. So kile kitu cha maana ambacho mentor wako ama mtumishi wako yule ambao unashiriki katika kanisa yako ni kuloketi nyota yako. Akakwambia kwamba enda mahali fulani ukafanikiwe. Kwa maana nyota iko na tabia ya kwamba itafanikiwa mahali kuna giza kubwa sana. Nyota huwa inang'aa mahali ambapo kuna giza kubwa sana. Na ndio maana unaona kwamba nyota ya Yesu Kristo ilipopita kwa Herode ikawa ionekane. Kwa maana zote ni nyota za kifalme. Nyota ya, kama kuna kitu ambacho mentor ama yule mtumishi wa Mungu ambaye anakuhubiria Injili anaweza kufanyia ni kuloketi nyota yako. Akakwambia utoke hapa enda mahali fulani, uende ukahubiri huko, ndio nyota yako itashine. Kwa maana sio kila mahali nyota yako inaweza ikaonekana. Sio kila mahali ambapo nyota yako inaweza ikashine. Na namba 6 na ya mwisho inasema kwamba nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamletea tunu, dhahabu, ubani, ufumba na manemane. Baada ya kuwa nyota yako imeonekana, kuna watu watakuja, watu wakubwa wakuletee dhahabu, ubani, wakuletee uvumba na manemane. Kuna watu watakuletea pesa baada ya kuwa ile biashara yako ama nyota ya biashara yako imeonekana. Kuna matajiri watatoka mahali wakuje kununua kwako. Baada ya kuwa nyota yako ya kukimbia ama nyota yako ile ambayo Mungu alikupa imeanza kuonekana, kuna watu watakuletea utajiri. Baada ya kuwa nyota ya tumbo yako imeonekana na umezaa mtoto, kuna watu ambao watakuletea pesa. Ujue kwamba Yesu alizaliwa mahali ambapo kuna jangwa. Maana Biblia inasema kwamba sauti iliao nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Yaani njia ya Yesu ilikuwa imetengenezwa nyikani. Ina maana kwamba Yesu alipaswa kupita katika nyika. Alizaliwa wakati ule hakukuwa na kitu chochote. Wazazi wake walikuwa ni maskini hawana chochote. Lakini Biblia inasema kwamba baada ya kuwa nyota Yesu Kristo imeonekana, baada ya kuwa Yesu amezaliwa, wakatokea watu wakamletea dhahabu. Kwa maana nyota ilionekana. Ni nyota tu inafaa ionekane ndio ufanikiwe katika maisha yako. Na ndio maana katika kipindi ama katika ile sehemu imepita nimesema kwamba mtu akiwa ana nyota hawezi kufanikiwa. Kwa maana nyota ndio ule uwezo ambao Mungu anaweka ndani yako ili kufanikiwa. Nyota ya Yesu Kristo ilipoonekana, ingawaje alizaliwa katika ori la ng'ombe, lakini watu wakakuja wakamletea dhahabu. Wakati ule nyota yako ya biashara itaonekana, wakati ule nyota yako ya nyota yako itaonekana ya akili ulio nayo, wakati ule nyota yako ya uso wako itaonekana, wakati ule nyota ya mikono yako itaonekana, kweli utafanikiwa na utapata pesa. Nyota ya Yakobo ilipoonekana, akatajirika na akawa tajiri mkubwa sana. Hata akanyang'anya Labani ule utajiri alikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sana kama nyota yako iliibiwa ama ilikamatwa ama ilifunikwa, uishughulikie leo hii. Kwa maana huwezi ukafanikiwa kama nyota yako ionekani. Siku ikionekana nyota yako, na kuhakikishia 100% ya kwamba utafanikiwa katika maisha yako. Hiyo pesa umeitafuta kwa muda utaipata. Hayo mafanikio, hayo majumba na magari umeyatafuta kwa muda utayapata, lakini baada ya kuwa nyota yako imeonekana. Nifike hapo katika hicho kipindi. Barikiwa sana. Amen.